Wewe ni nani? Umemfanya nini huyu? Umemfanya nini?
Sisemi.
Utasema. Utasema umemfanya nini huyu? Tamka pesa kwa jina la Yesu. Haya basi, umefanya nini? Umeweka nini kwenye tumbo leo? Umeweka nini kwenye tumbo? Umeweka nini? Achia tumbo. Eh?
Nimemwekea uvimbe.
Umeweka uvimbe.
Nimemwekea uvimbe.
Umeweka wapi uvimbe?
Nimemwekea uvimbe.
Tumboni umeweka uvimbe. Ili uvimbe ufanye nini?
Shangazi yangu.
Ufanye nini uvimbe?
Shangazi yangu mkubwa kanituma.
Kakutuma.
Shangazi kanituma.
Ufanye uweke uvimbe.
Huyu msichana tangu mdogo tulikuwa tunampenda. Tulikuwa tunampenda atufanyie kazi.
Tokea hivyo kwa mdogo.
Toka hapo mdogo shuleni alikuwa na kila alikuwa anaongoza.
Ehe. Haya, kimya kwa jina la Yesu.
Tukamwachisha shule.
Ehe.
Akaenda kufanya kazi za ndani. Baada ya kurudi akapata ujauzito.
Nyinyi mlimfanya aache shule.
Ndio tumempenda.
Mlipenda nini kwake?
Angesoma huyu, angemwokoa mamake, ni kichwa sana, kichwa. Sitaki
Kwa mkaamua muharibu tokea yuko shuleni.
Ndio.
Mkambebesha na ujauzito.
Kambebesha ujauzito. Sasa hivi tumemwekea nywele kwenye mfuko wake wa uzazi. Tumemwekea kucha, abebe ujauzito tena mwingine. Tumeharibu mayai yake yote ya uzazi. Asipate tena mtoto.
Mko wangapi nyie?
Tuko sisemi, nikisema ataniua.
Mko wangapi?
Sisemi. Nikisema tupo wangapi?
Nani atakuua?
Mkuu ataniua.
Mkuu wako anaitwa nani?
Mkuu wangu anaitwa sisemi.
Tamka basi. Anakukataza kusema. Yes, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo hataweza kukuua. Tamka kwa idadi wangapi na jina lake la mkuu wako upesi.
Anaitwa baba. Sisemi.
Moto huo. Unaweza kushindana na moto?
Nasema.
Haya, sema upesi.
Anaitwa Baba Mwanja.
Ndio mkuu wenu.
Ndio.
Na mko wangapi mliotumwa kwa huyu?
Tuko 25.
25.
Ndio.
Wote mnamtesa tokea alivyokuwa mdogo.
Ndio, tumempenda.
Mmempenda.
Ana akili sana binti huyu.
Kwa mmempenda. Mmependea nini kwa huyu?
Huyu tumependa awe mkuu wetu.
Mkuu wa nini?
Maana mkuu wetu mkubwa tunamtegemea amezeeka. Huyu awe mkuu wetu, anaongoza vizuri. Tumempenda sana.
Awe mkuu wa nini?
Awe mkuu wetu wa wachawi.
Mmeshamfundisha uchawi?
Ndio, na tumeshaelewana na baba yake.
Ehe.
Asipobeba ujauzito huu tuliompachika, tumuue huyu binti. Asipokufa binti, tumuue baba yake. Baba yake kalizika, akasema binti huyu abebe ujauzito.
Abebe ujauzito.
Abebe ujauzito, tumpachike ujauzito wetu.
Alafu ule mtoto wa nani?
Huyu mtoto atakuja kuwa chakula chetu.
Atakuwa
Chakula chetu.
Azae mtoto ambaye atakuwa chakula chenu nyie.
Ndio, tunafanya kama sherehe. Ndio.
Huyu mmeshamfundisha uchawi.
Ndio, mara nyingi tunaondoka naye.
Mnaenda naye kuroga.
Tunaenda huko huko kwenye mbuyu, huko kwenye mbuyu huko.
Wapi? Mnafanyaje huko mkienda?
Huko kwenye mbuyu.
Mnafanyaje huko mkienda?
Huko kwenye mbuyu huko. Tunaenda tunamfundisha jinsi ya kuua watu. Tunamfundisha jinsi ya kuua watu.
Mnamfundisha? Kashajua kuua watu.
Bado mtoto bado.
Bado yupo shule.
Bado.
Hapo leo alikuja kufanya nini? Leo mlikuja kufanya nini?
Umetukera sana.
Mlikuja leo kufanya nini?
Umetukera.
Nimewakera.
Umetukera sana.
Nimewakera kivipi?
Umetukera kwa sababu tutaenda kumuua babake.
Nimewakera.
Ndio. Umetukera.
Leo mmekuja wangapi leo? Leo mmekuja wangapi hapa?
Hapa leo tumekuja watano.
Watano.
Ndio.
Mmekuja kufanya nini?
Tunakuja kumaliza wewe, unataka utuharibie kazi yetu.
Kunimaliza mimi. Kwa mlijipanga ibada ya leo mnimalize mimi.
Ndio. Ndio.
Wangapi walikuwa kwa Jumapili? Nilisemaje? Njoo mmoja hapa, njoo alinisikiza Jumapili kuhusiana na kuniua mimi.
Unanikera wewe, unanichelewesha, nataka kuondoka.
Nilisemaje Jumapili?
Fanya hapa moja.
Njoo mmoja basi, njoo basi inuka.
Ulisema kuna wachawi wametumwa kuja kukuua, na ukasema kama wapo hapa lazima watakamatwa.
Haya, kaka. Kwa leo mlikuja wangapi?
Tumekuja watano.
Kuja kuniua.
Ndio.
Mmeshindwaje kuniua sasa?
Wewe mkali. Wewe mkali.
Wote watano mmeshindwa.
Tumeshindwa hapa, tunawaza tutaenda kuliwa wote.
Mnaenda adhabu yenu, mnaenda kuuliwa nyie.
Wote. Ndio, tunaenda kuliwa.
Kwa sababu mmeshindwa kumuua Kajigili.
Ndio.
Na mtakufa wengi.
Hapana. Wewe lazima tutakurudia wewe. Ndio.
Mimi mwenyewe mtanirudia mimi.
Ndio. Ndio tunakurudia wewe.
KG Kajigili.
Ndio.
Mnaweza?
Wewe huwezi wewe.
Mnaweza?
Si ndio tunaweza sie.
Mbona mmeshindwa?
Naenda kuwaita wenzangu kuja.
Waite sasa hivi hapa. Waite sasa hivi. Waite sasa hivi. Hao watano wengine wako wapi?
Watano.
Mlibeba nini na nini?
Wamejificha.
Mlibeba nini na nini? Mlibeba nini na nini?
Tumebeba kila kitu, tumebeba uganga wetu, tumebeba hirizi 10 ya kufunga wewe.
Ehe. Hirizi 10. Hirizi 10.
Usimkomboe binti huyu, si tumempenda.
Kwa mlikuja na hirizi 10 mumfunge Kajigili.
Ndio.
Na uganga wote mlibeba.
Ndio tumebeba.
Vingine mlivyobeba
Hivyo ndio tulivyobeba.
vitamke. Vitamke vingine.
Sisemi.
Utasema. Umeona miguu inavyowaka moto? Haya, tamka upesi kabla sijakumaliza. Maana wachawi na mamlaka ya kuwaua. Haya, tamka upesi. Vingine tamka vyote ambavyo mko mkuja navyo.
Sisemi.
Wote watano mtamke. 1, 2, 3.
Sisemi. Nasema, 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 nasema.
Upesi. Ah, sema upesi. Ah, sema upesi.
Tumebeba hirizi 10, tumebeba tunguli, tumebeba kikapu chote, tumebeba kikapu chote cha tunguli tuje tukumalize wewe. Ndio.
Kiko wapi hicho kikapu?
Tumekihifadhi huko huko kwenye mbuyu wetu.
Wapi? Kwa hiyo wewe umekihifadhi.
Ndio.
Hebu kiangalie kama kipo mpaka sasa hicho kikapu. Kina nini? Umeona nini kwenye kikapu chenu?
Wewe kwa nini unatufanyia hivyo?
Umeona nini kwenye kikapu?
Hamna, hamna kitu.
Eh?
Hamna kwenye kikapu, hamna.
Hamna.
Sioni, sioni kikapu, sioni.
Vimeenda wapi?
Sasa siwaoni, wamenikimbia.
Umebaki wangapi? Kikapu kimeenda wapi?
Sijui. Sijui, sikioni.
Ukiona
Sikioni, sikioni tena, sikioni, sikioni jamani.
Hirizi 10
Ndio.
ziko wapi?
Hamna.
Hamna.
Hamna tena. Hamna. Lakini binti tumempenda jamani. Tumeshachukua hadi kizuri chake.
Kinini nimechukua?
Kizuri chake.
Kizuri.
Tumechukua.
Kizuri chake au?
Kizuri chake.
Kivuli kizuri.
Kizuri chake.
Eh?
Tunaenda kukifukia. Ni baada ya kumalizia tu jamani.
Kinini? Kinini?
Kivuli chake.
Mmekifikia kivuli chake.
Bado yetu, bado yeye. Sasa kama mtatufukuza tutamaliza kabisa. Nikwambie hivyo, ukitufukuza tunamaliza kabisa.
Mimi siwafukuzi, ila ninawaua kabisa.
Hapana. Hapana. Usifanye hivyo bwana.
Mmeshindwa kuniua, lazima mfanyie. Moja, mauti iko juu yenu sahihi. Maana imeandikwa usiache mcha akaishi. Nasimamia andiko hilo. Hata ukiziba masikio unasikia katika ulimwengu wa roho. Yakobo imeandikwa usiache mcha akaishi. Nami natamka kuanzia saa hii, popote mlipo mwanze kuteketea. Mauti iko juu yenu. Kwa jina la Yesu Kristo navunja kila madhabahu. Navunja sasa miguu hiyo na moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Jehova, asante Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi.